Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, ule wakati wa mahabusu ya michezo ndio huu hapa umewajiri, umetimia. Mimi naitwa Justa Julius, Stinho Martin pamoja na Juma Shaban niko nao kwa siku ya leo kwenye kuhakikisha zile stori za moto ambazo zinaendelea hapa Tanzania tunakuja kuzijadili sisi kwa pamoja. Unatazama live kupitia PMTV Tanzania kwenye YouTube channel. Kwa maana hiyo basi, wewe unayetazama pia una nafasi ya kucomment kitu hapo chini, tuachie ujumbe wako nasi pia hapo baadaye tutakuja kupitia tuone kama tuko pamoja au wewe pia una maoni yapi kwenye hiki ambacho tunakizungumza. pmbet.co.tz, hii ndio website ya wajanja. Sasa huku ni hii website ambayo inaendelea kutoa magari kila siku. Toyota EST kila baada ya wiki 5, Toyota Harrier pamoja na pesa taslim kila siku vinatoka kwenye promotion zake tofauti tofauti. Wale mafundi wa kutengeneza mikeka wanapata Toyota EST, wale mafundi wa kucheza kasino wanapata Toyota Harrier pamoja na pesa taslim. Cha muhimu na cha kufanya ni kucheza mara nyingi zaidi kwenye website hiyo ama kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwa wale ambao wanatengeneza mikeka. Habari zenu jamani?
Safi, kwema?
Nzuri kabisa.
Kwema za Ijumaa za weekend.
Safi, ndo ulikuwa unamwambia Nyoni amwambie Libaba aache kelele.
Nyona mambele baba achekelele
Anaweza akamwambia tu.
hapo pazito.
Hapo kuna ngazi kaziruka.
Ah, hiyo
Ameruka ngazi.
Inawezekana, au unaweza ukamwambia Alexi, unaweza ukamwambia Alexi akamwambia Libaba aache kelele.
Sema Nyoni ni mtu mwelewa sana. Hamna. Kiprotocol haijakaa sawa.
Imekaa sawa.
Ila Nyoni ni mwelewa.
Yaani
Anajua namna gani ichukue na ifikishe.
kumfikia Libaba kuna beria, kwa hiyo lazima umtumie Nyoni afikishe ujumbe.
Ah.
Kwamba Libaba kule ulipo nje hautaki kupiga kelele.
Ah.
Kwa hiyo Nyoni anaweza akatuma message.
Okay.
Sema Nyoni ni mbali sana. Yeye anaweza kiprotokali. Ina maana Nyoni ameruka ngazi.
Angekuwa Petro Mzigu sawa, kwa sababu Petro siku moja asha kumsumbua bwana Alexi. Unajua Petro anataka kuoa.
Kumsoma kwa nini?
Alafu
Ah, hamna, hamna.
Petro anataka kuoa
Hamna, haipo hiyo.
Hiyo si hatutaki.
Haipo hiyo, haipo.
na Alexi alisema dada yake huyu Mzigu, na Petro kwenye pita pita zake kamwona dada yake na Alexi.
Kuna Petro mwingine au? Hamna. Ah,
Kwa hiyo kinachoshindikana tu ni mawasiliano, lakini
Kaka, hakuna utani mbaya kama mtu na shemeji yake.
Sasa Petro anataka kuweka heshima.
Na huo ndo utani mbaya.
Jamani, wifi yangu nimekusahau jina kwa dakika hizi chache, naomba unisamee. Lakini Petro yuko na wewe tu. Haya maneno anayoongea Juma hapa sasa hivi ni utani tu wa kiofisi, hakuna jambo lingine lolote.
Kwamba kamchonganisha Petro. Juma kagusanisha nyaya.
Pazito hapo.
Inaweza likatokea lolote. Hii si mahabusu.
Usiseme hivyo.
Kwa siku unaweza tukafungisha ndoa ya mtu hapa.
Sawa. Kwenye mahabusu au sio? Mke wa pili au?
Hii ni platform. Mke wa pili bado bado kidogo.
Ila anakuja.
Sema kwa sababu ameanzisha hizi story yeye, inaonyesha anatuandaa kisaikolojia ile siku
Tumeambiwa nani?
Ndio.
yeye akija yeye akasema
Kwanza ushasikia amesema bado bado kidogo.
Kwa sababu
kwamba lipo
Lipo.
Mwenyezi Mungu hakuanza kutuambia oa mwanamke mmoja. Alianza na mathna, wawili, wa thalatha, watatu, waruba, wanne, wa inhifti. Kama ukihofia hautakuwa mwadilifu, basi oa mmoja. Yaani mmoja ni option ya mwisho.
Ya mwisho.
Yaani kama kwenye mpira ni plani gani?
alternative plan 4,
Basi.
fifth plan.
Haya.
Yaani kwamba kwenye zile nne option ya tano ni kuoa mmoja.
Uzuri au ubaya. Umeona hayo maelezo aliyotoa Juma? Hauanzi kwenye yani hautoanza na wanne, alafu wakikushinda ndo uwapunguze. Utaanza na mmoja, si ndio?
Utaanza kwenye mmoja.
Wakati una mmoja unaona kumbe na mudu, unaongeza wa pili. Hapo ndo utakuja kujua kama umudu.
Asi tutaenda mdogo mdogo.
Basi sawa, kila la heri kaka.
Shukran.
Haya,
Sema imekuwa mapema sana.
kwenye nini?
Kwa sababu Muktari,
Hamna Muktari mkubwa sasa hivi. Muktari?
Mkubwa, ashakuwa mkubwa sasa hivi.
kwa sababu ukishaona mtu anafikiria vitu kama hivyo, tuendelee na kipindi.
Muktari mkubwa. Sawa.
Vipo.
Beno Kakolanya amewakataa wachezaji wa kigeni, na sio kuwakataa kusema kwamba hatuwataki au hawataki wachezaji wa kigeni, hapana. Yeye alichokataa ni kwa kusema sio kweli kwamba wachezaji wa kigeni ni bora kuliko sisi, hata sisi ni bora zaidi yao, hata wao hata hao wanaokuja sisi bora zaidi yao. Akasema sipendi kuzungumzia kwa nini wachezaji wazawa hawapewi nafasi mbele ya wageni, ila nafikiri wenzetu wana advantage kwa sababu wanatoka nje, lakini kuna wanaotoka nje na uwezo wao ni mdogo mpaka unashangaa kwa nini anaanza. Huyu ni Beno Kakolanya. Kakolanya ndio amezungumza haya maneno kwamba kuna wachezaji wa Kitanzania wanawazidi uwezo performance wachezaji wa kigeni, lakini kwenye timu wewe mwenyewe anashangaa unakuta mchezaji wa kigeni ndo anapewa nafasi ya kuanza. Kwa nini inakuwa hivi system?
Nafikiri ni anayemwanzisha ni nani. Ukiangalia wanaoanzisha ni makocha ambao wengine wana scandal za 10%, hivyo vitu kama hivyo vipo. Uzuri ni kwamba mjadala umeanzia kwa mtu ambaye ni mhusika wa kwanza. Mchezaji ndio mhusika wa kwanza kwenye kitu kama hicho. Nafikiri mchezaji yoyote wa Tanzania ukimuuliza, unaonaje kwenye nafasi yako mchezaji wa kigeni ambaye unacheza naye, atakwambia mimi nina uwezo kuliko yeye. Au ukipeleka mjadala ambao si watu tunaujadili kwamba hoja ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa, wa kigeni wapunguzwe. Ukimuuliza mchezaji lazima atakwambia wa kigeni wapunguzwe. Kwa sababu gani? Wenyewe wanapenda sana kupata ile platform ya kuonekana, kwa sababu inawajenga zaidi. Wanaamini kwamba yes, kuna kitu mimi sina yule anacho, lakini mimi nikipata muda naamini nitadevelop, si ndivyo? Yaani huo mjadala wa wachezaji wa kigeni kupunguzwa, mtu wa kwanza ambao anaweza kutetea vizuri ni mchezaji, ndio kama hivyo Beno alivyosema. Ukiangalia pia kazungumzia issue ya kuna watu ambao hawana uwezo lakini pia wanaanza, si ndivyo? Hapo ndo zitaingia sasa interest. Kiongozi kalipia milioni 8 ya kibali. Huyo mchezaji analipwa mshahara mkubwa, si ndivyo?
Kwa mwaka.
Hivyo vitu vyote ni external pressure kwa ajili ya yule mchezaji kuanza. Utaifa anaotoka ni external pressure kwa ajili ya yeye kuanza. Lakini hapo kuna zile factors zingine kwamba huyu mchezaji wakala yake ana influence huyu mchezaji aanze either kwa kutoa fedha, hongo, sijui vitu kama hivyo vipo kwenye mpira. Kwa hiyo mimi namuelewa Beno kwamba kuna wachezaji wa kigeni ambao wapo lakini hawana uwezo. Ndio maana unaona sasa wenyewe wana complain kwa nini wapo wengi. Na hususan kwa nafasi yao ya kipa, kwa sababu ni nafasi ambayo ni muhimu sana.
Okay, Juma, umeshawahi kushuhudia au kuwa na ile doubt ya kwamba mbona huyu mchezaji wa kigeni anayepewa nafasi anaanza, huyu mzawa ambaye anabaki nje alikuwa na uwezo mkubwa na angeweza kuonyesha zaidi yake? Ushawahi kushuhudia kitu kama hicho?
Huwa inatokea, lakini haimaanishi kwamba tusiwe nao hawa wachezaji wa kigeni, si ndio?
Oh, okay. Sio kuwa nao. Sio kuwa nao, kuwepo wawepo.
Kuwepo awepo.
Ila kipimo kiwe sahihi kwamba zisiangaliwe factors zingine ambazo Sistinho amezisema, kusema kwamba huyu mchezaji ni lazima aanze kwa sababu tu yeye mshahara wake mkubwa, kwa sababu amelipiwa hivi na hivi na hivi.
Ugeni sijui nini.
Inawezekana wakawa wamezidiana, lakini mchezaji wa kigeni anakofa kitu kimoja, experience ya sehemu ambazo alizopita, lakini kuimudu ile pressure ambayo wanaokutana nayo nje ya uwanja, ambapo naamini wachezaji wetu wengi wa Kitanzania ni ngumu sana kuweza kuihandle hiyo situation.
Okay.
Na ukitaka kuliona hilo, Beno mwenyewe shahidi. Mwaka jana tulishai kufanya naye kipindi, akasema miongoni mwa vitu ambavyo alinufaika navyo ni uwepo wa Diarra kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu anasema baada ya Diarra kuja, magolikipa wengi tukawa tunashangaa namna ambavyo Diarra anavyocheza, kwa maana ile footwork, ana uwezo wa kureceive mpira vizuri, ana uwezo wa kupiga. Kwa hiyo akasema na sisi tukaanza kujifunza kupitia nani? Djigui Diarra. Kwa hiyo unaona hiyo ya kwanza ni faida ambayo ya kuwa na hawa wachezaji wa kigeni. Lakini kama taifa tulikaa na tukaadhimia kwamba hawa ni muhimu katika upande wa ligi yetu. Kama unakumbuka miaka ya nyuma, nadhani kama miaka 10 kule, wachezaji wa kigeni walikuwa ni watano tu kwenye ligi. Tukapanda mpaka 6, watatu, si ndio?
Watatu. Walianzia watatu.
Tukapanda watano, watano, sita. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni wachezaji wangapi? 12, si ndio? Na hapa katikati hapa kuna timu moja ilisajili wachezaji wengi zaidi. Wakaanza kuleta mapendekezo kama ikipendeza tuwe na wachezaji 15 wa kigeni kwa upande wa kila timu. Lakini Sasa hivi mpira umekuwa ni biashara, si ndio? Na mabosi wengi wanaamini kuwa na wachezaji wengi wa kimataifa kuna possibility kubwa ukapata hayo mafanikio, kwa maana ya kwamba namba ambazo walizokuwa nazo na ushindani ambao wako nao. Kwa mfano, angalia hata Ken Gold tu iliyopanda ligi msimu uliopita. Angalia namna ambavyo baada ya kuona wana struggle duru ya kwanza, walivyokuja duru la pili walienda kuwekeza kwa wachezaji wengi zaidi wa kimataifa, kitu ambacho naamini muda haukuwa sahihi, lakini aina ya wachezaji pia ambao walikuwa wamewachagua, kwa sababu kuna kitu kimoja, inawezekana mchezaji akawa bora na nyie msimuone kuwa bora, lakini kutokana na makuzi ya viongozi, namna ambavyo hawa wachezaji viongozi wanavyowahandle hawa wachezaji. Kwa hiyo na starehe za hapa na pale, mara nyingi tunajua wachezaji wengi wa kimataifa kinachowaua zaidi ni starehe za hapa mjini, si ndio? Watu ukiwaambia Baleke wa miezi 6 ya mwanzo kwenye mkataba wake dhidi ya Simba na Baleke ambaye alienda kwenda kumaliza msimu akiwa na Simba ni vitu viwili tofauti. Yaani kuna performance ambayo ilikuwa nzuri na kuna performance ambayo iliyokuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi naamini hawa wachezaji ni muhimu kuwa nao kwenye upande wa ligi yetu, lakini sio kwamba Beno kama vile kawadogosha.
Yeah.
Yes, wana umuhimu sana. Yaani tusianze kwanza kuwa compare nao, kwa sababu mara nyingi hata wachezaji wetu hawa wazawa ukiwapa nafasi hawaonyeshi hicho kitu. Mfano mzuri, tuangalie timu yetu ya taifa. Kuna muda sasa kama wa taifa tunaamua kusimama kwamba hii ngoma inatakiwa tufike hatua fulani, wachezaji wanashindwa kuweza kuwasilisha hilo jambo.
Hivi
Mimi nafikiri kitu pekee ambacho wachezaji wa kigeni wanachowazidi wachezaji wa ndani, cha kwanza kabisa ambacho mimi nimeki-experience kwa wachezaji hasa wa hizi timu kubwa Simba na Yanga ni mentality. Lakini kwa upande wa uwezo hawajaachana sana, na hata wakiachana sana huwa inakuwa ni bayana, labda ni mchezaji mmoja kwenye timu, hawazidi wawili, lakini utakuta wengine wana compete for number. Lakini mfano kama Yanga pale sasa hivi utasema mchezaji ambaye amejihakikishia namba wa kigeni labda Pacome na Diarra, nani mwingine? Kwa hiyo unapata kuona kwamba wengi wanaweza kucompete, lakini ukianza kuwalinganisha hao wanao compete for number na hawa wa kwetu, utaona kuna utofauti mkubwa sana wa mentality. Wachezaji wetu wakifika hizi timu mara nyingi wanaridhika sana. Yep.
Okay, wana relax kwanza.
Nafikiri ndoto zao mara nyingi, sijui, sitaki kuamulia, sijui kwenye vichwa vyao walikuwa wanafikiria nini, lakini nafikiri wakifikaga pale ndo amini mwisho wa development yao kwenye mpira ndo inaishia pale,
Ni kucheza Simba na Yanga. Can you name wachezaji ambao nadhani wana viwango, ni wa kigeni lakini wanapata nafasi pengine wakishabihiana uwezo na mchezaji mzawa ambaye anakuwa yuko benchi au aliye benchi amemzidi?
kwamba wenyewe ndo wanapendelewa, si ndio? Wachezaji wa kigeni wanaopendelewa, si ndio?
Umeiweka kigumu.
Ndo
Sawa.
iseme hivyo, ngoja si ndo kufikiria.
Sawa.
Wachezaji wa kigeni wanaopendelewa kwa Simba. Simba wachezaji wazao pia wameridhika sana, unajua, lakini kwa competition level iliyokuwepo Simba, au nikisema kwa uwezo ambao nishai kuona wachezaji wa Simba wazawa, naweza nikasema yule Elie Mpanzu angekuwa ni mzawa, chukua tena, yule Elie Mpanzu angekuwa ni mzawa, watu wangeshamchoka. Achana na hii fomu alionayo sasa hivi. Kuna kipindi alikuwa afungi kabisa, ndio? Kuna kipindi alikuwa afungi wala assist, lakini anacheza vizuri. Angekuwa mzawa, watu wangemchoka.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu wanaopendelewa.
Sasa sijajua kama wewe ndo utaiweka hivyo.
Yaani system hebu liweke sawa.
Ni hip hop.
Una Elie Mpanzu na Ladack Chasambi. Wewe unaanza na nani? Wewe ndo kama kocha.
Objectively, mpira wa miguu anaye affect scoreboard ndo anayepata nafasi, si ndivyo? Mimi sitaki sijui Vyenga, sijui Katani kafanyeje. Mimi nitaanza na yule Chasambi ambaye namjua mimi
Huyu huyu achana na ule unamjua wewe. Huyu huyu.
kwa sasa, kwa sababu hajacheza siku nyingi na hajafunga siku nyingi, kwa hiyo siwezi kujua sasa hivi upoje, lakini kwa yule Chasambi ninayemjua mimi, nafikiri Chasambi kwa affect scoreboard alikuwa more effective kuliko Elie Mpanzu. Elie Mpanzu atafurahisha watu kwa vyenga, sijui hivi vile vile hivi hivi, lakini kwa affect scoreboard mara nyingi anakuwaga anaweza kawa anazidiwa na Chasambi. Kwa hiyo nafikiri hapo sasa ushaelewa point yangu, japo sijaimba hip hop, naimba taarabu.
Yanga. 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 Huku unajua umepaka paka rangi.
Kwa Yanga, ngoja hawa wapya nitawahukumu vibaya kwa sababu hatujapata muda mrefu wa kuwaona. Waliokuwepo, vile Mzize alivyokuwa anaanza mbele ya Musonda, ile ilikuwa ni bayana kwamba alikuwa na uwezo mkubwa kuliko Musonda, si ndivyo?
Kwa hiyo Musonda alikuwa anapata nafasi zaidi ya kina Nkane, zaidi ya winga mwingine alikuwa nani? Wa nyumbani ambaye baadaye mbele ya kina Faridi, si ndivyo?
Faridi.
Kwa mfumo ambao Yanga ilikuwa inacheza, Musonda kucheza kwenye zile nafasi nyuma ya mshambuliaji ilikuwa ni anapendelewa. Hawa wapya nitaweka akiba ya maneno, lakini waliokuwepo Musonda alikuwa anapendelewa sana. Yaani Faridi alikuwa akianza na Musonda akianza, mimi nilikuwa naona Faridi na Nkane wanaweza wakaanza mbele ya Musonda kwa sababu ya wana create chances nyingi. Musonda yule in nature ni striker, kashindwa kucompete kwenye nafasi yake, mweke benchi. Lakini kwa wale viungo washambuliaji Musonda alikuwa anapendelewa.
Wewe una jina Juma?
Hapana.
Hicho kikombe kikuepuke.
Kiniepuke.
Basi sawa, sisi tunaenda mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutaendelea na mengi ambayo tumekuandalia kwenye mahabusu ya michezo. Usisahau nipo na Sistinho Martin, Juma Shaban pamoja na mimi Justa Julius.